Kutokana na kuenea kwa maambukizi ya korona katika kaunti ya Nakuru, Uasin Gishu na Trans Nzoia, wengi wakazi wamepoteza maisha kwa muda mfupi kwa kuugua magonjwa kama vile kifua kikuu, kisukari, shinikizo la damu na nimonia. Wakazi wa kaunti hizo wakilalamikia kutopata huduma hospitalini kutokana na hofu ya korona. Katika kaunti ya Uasin Gishu imelazimu kufungwa kwa bunge la kaunti hiyo. Hii ni baada ya mwakilishi wadi wa Huruma kupoteza maisha kwa kile kinadaiwa kuwa maambukizi ya korona.
And as a family, we are here to confirm that the report indicates that our brother MCA Peter Chomba was actually COVID-19 positive.
Tunataka kutumia protocol zote za corona ama za COVID ili tuweze kumpa send off ambaye kila mtu ataweza kuridhika.
Tulizuru boma hili la Alice Mumo aliyopoteza mume wake wiki moja lililopita. Anatueleza mume wake aliposhindwa kupumua kutokana na ugonjwa wa nimonia, madaktari hawakumhudumia kutokana na hofu huenda mwenda zake alikuwa na ugonjwa wa korona.
Kukaa kidogo tukaambiwa daktari wanakuja, ati bado wanavaa. Mgonjwa pale bado anaendelea tu kuwa na hali mbaya, hakuna mtu hata anamkaribia. Daktari akikuja anasimamia mbali, ati kwa sababu wanaona sasa ati sijui ni ugonjwa gani.
Wanasema kuwa licha ya kutafuta huduma kwa zaidi ya hospitali 6, walielezwa vitanda vilikuwa vimejaa kutokana na wagonjwa kufurika.
Kulingana na vile walikuwa wanaona anapumua, wakafikiria ati labda ni corona. Tukaambiwa tu kila mahali hakuna kitanda. Mpaka vile tulifika Cherangani Nursing Home ndio penye walikubali aingie pale, lakini ingawaje hakutibiwa na ndio vile alikufa.
Wangeweza kumwangalia, tunaomba pengine hangeweza kuenda hivyo haraka, lakini wamekuwa watu wakigonjeka wanakuwa wakiogopa, hawataki kushughulika na magonjwa ni mengi, kwa sababu sio korona peke yake.
Kulingana na afisa msimamizi wa matibabu ya umma Norbert Msundi, amethibitisha kuenea kwa vifo na kuomba wakazi kujichunga, huku shirika la Allan Chesang likianza unyunyiziaji wa dawa katika sehemu zote za kaunti ili wakazi wasizidi kupoteza maisha.
Not all deaths occurring in the county are COVID related. There are other causes of deaths.
We just want to encourage the members of the public that we take safe precautions. Corona is real. Wengine wanafikiria corona hakuna. Corona iko na imeua watu kadhaa wa kadha katika nchi hii. Just to make sure that they keep safe.
George Njoroge, K24, Trans Nzoia.